Kuti hata kipata cha mtema kuni na atanambia ni kwa nini jogoo vaa pensi miaka yake yote. Tumemwona Masau bila sasa hivi haonekani. Kamuulize Masau bila, waumuulize bwana Feitoto bwana, akamwambia yule dogo ni hatari. Mwili mdogo. Mambo anaofanya baba ni mazito.
Lakini 2-1 ulinihakikishia leo tunakwenda kileleni, tukikaa tuondoke tena. Ujaenda kileleni shekhe.
Nimeangalia Waarabu mchongo wako wengi, nikisema nimpelekee pila pala katakatumba, ongeza kuchukua video, ongeza kuwapelekea wale Waarabu. Kwa ndo maana nikasema leo Fiston Mayele usiwashe indicator, hebu ngoja aende huyu dogo huyu mwenye kuua mnyama pale Mwanza. Na ndo maana ukiangalia magoli alopigwa yule dogo alomuuaga Simbilisi Mwanza ndo alomuua leo Ruvu Shooting. Kwanza usho mgambo nani sungusungu nani wa Mlandizi. Hey.
Lakini shekhe, hatujatetema, wananchi nasikia msipotetema bwana kama mnaumwa.
Kutetema sisi tumemiss mechi ya kimataifa, na ndio maana ukiangalia kwenye ligi kuu huku tushavunja rekodi, na ndio maana huku kwenye ligi kuu Fiston Mayele baba tunamwambia baba, hebu usiteteme, kwa sababu wapinzani wakikuona jinsi unavyotetema siku ya tarehe 8 wataweza kukusoma. Kwa leo punguza zile spidi zako hizo hizo za kutetema, ache ndio wapelekee tarehe 8. Na ndio maana leo nimepunguza kwanza kasi, nimerudi nyuma kidogo, ili mimi nilichokuwa nakitaka siku leo ni pointi 3 tu, na kweli pointi 3 nimezibeba, ila sema nimeshindwa kumtoa huyu ananing'inia kwenye kamba kwa nikia nguo, na hii sana nizidi si goli moja si mbili, kwa mwacha endelee kuning'inia kwenye kamba kwa nikia nguo. Sasa nitakuja kumtoa tarehe 23.
Wewe mwenyewe.
Mimi mwenyewe kwanza mechi ya tarehe 23 nina mambo mawili. Nakuja kumtoa kwenye kamba kwa nikia nguo, na kuja kumpiga kwa ajili ya kumfukuza Mgunda. Najua nikimbomoa tarehe 23 Mgunda safari ya kurudi Costa inaiva tena.
Wewe bwana unanihakikishia shekhe.
Simbilisi kwangu waga fui dafu, kwa sababu misimu yote nilikuwa nampiga kwenye ngao ya jamii, kwenye ligi kuu nilikuwa namsamehe. Sasa safari hii nataka ni mgonge mpaka kwenye ligi kuu. Amini usiamini, tarehe 23 mwenye atafurahi huyu hapo. Mimi Simbilisi nikutana naye huaga nisumbue hata chembe. Na ndio maana nikuta mimi nimerelax, sina hata wenge. Ye mwenyewe kwanza amini ni kwa nini Yanga ameshindwa kunitoa au kaniweka kwa ajili ya mechi ya tarehe 23. Kwa hiyo tarehe 23 nina mambo mawili: kumkanyaga kwa ajili ya kumfukuza Mgunda, kumkanyaga kwa ajili ya kumtoa pale anaponing'inia kwenye kamba kwa nikia nguo. Kwa hiyo Masau ile kasha kufa, atulie. Labda aje mwingine. Mimi mawazo yangu ni klabu bingwa, unaleta mimi sungusungu wa Mlandizi.
Shukrani sana mwanangu, umeua.